Mbili wakiongozwa na viongozi katika jamii ya Maa kaunti ya Samburu wameandamana kufuatia mauaji ya watu 72 yanayosemekana kutekelezwa na majambazi na wezi wa mifugo. Wakizungumza katika maandamano hayo, viongozi wameghadhabishwa na idadi ya mauaji yaliyokithiri ya watu, huku wakiitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati na kutafuta suluhu kwa haraka iwezekanavyo.
Tunaweza kufanya hapa, tutafanya na itafika mahali kule juu tunaweza kufikisha, ndio mambo yale yote ambayo yametajwa hapa tuweze kufuatilia.
Wamejitokeza bila kuwa mobilized kusema enough is enough. Kusema enough is enough. President, wewe ndio uko juu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio yule ambaye uko juu kabisa kwa hii nchi. Wasamburu wanauliza watalia mpaka lini? Tutalia mpaka lini? Tutazika watu mpaka lini?
Viongozi wa Samburu kwa sababu tumelilia serikali kwa muda, tumeona serikali tumekataa kusaidia kabisa. We have been reporting kila incident hapa, kitu yenye inafanyika, serikali imekataa kusaidia upande hii. Tumeuliza tu internal security na IG ya police. All we need is removal of these bandits from that place. Hapa tunadanganya rais kila siku kwamba this valley is inaccessible. We are demanding from the government that in the next 2 days security can be secured from this place completely if you remove people from Malaso.
Na masikitiko kwamba hali ya usalama inaendelea kudorora. Tukisimama hapa sasa hivi, MCA na watu watatu wako mochari wameuawa na bandits, na imeleta hali ya tafaruku hapa kaunti hii. Ona hapo awali zaidi ya watu 72 wameuawa mwaka huu tu. Hiyo ni jambo la kusikitisha.
Pahali tumefikia inaonekana kwamba kama serikali haitachukua hatua ya kusimamisha hizi maafa, basi inamaanisha kwamba watu wataendelea kuumia.
Na mtazamaji, sasa tuvuke hadi kaunti